Kwa hatua leo ya kulinda huu urithi, tutalisumbua pia vizazi vyetu hapo baadaye. Tunakuja kuwarithisha nini vizazi vyetu? Hatuna cha kuwarithisha kwa sababu bahari ni rasilimali yetu. Unakuja kumrithisha kitu gani? Nimalizie mwisho kwa kutoa wito kwa kusema, natoa wito kwanza kwenu nyinyi kamati. Nataka niseme kwamba ni imani yangu kuwa mchakato huu wa kuunda hizi sheria ndogo ndogo hautobakia kwenye makaratasi tu. Imani yangu tutakwenda kuusimamia na tutakwenda kufanyia kazi sheria hii kwa vitendo. Na waombeni sana wanakamati, wito wangu kwenu, isije tukawa tumeishia hapa, tumekuja, tumesema, tumemaliza, tumeondoka, tumeenda kuweka, hatutekelezi tena. Tukalitekeleze hilo, tukasimamie kwa vitendo hizi sheria ambazo zimeundwa. Serikali ipo, ukiwa kuna changamoto rudi, mkuu wa wilaya yupo, lakini nami nikiwa kubwa, afisa mdhamini yupo, mwenye sheria hii ambaye naye pia anatakiwa yule ni miongoni mwa wanaoisimamia yupo. Tutasimamia kwa pamoja kuhakikisha tunalinda rasilimali yetu ya bahari. Lakini
Sasa kuwepo kwa sheria hii ituamshe sasa kusimamia maeneo yetu tunayoyazunguka, lakini pia ile sababu ya kuhakikisha rasilimali za bahari zinakuwa endelevu. Lakini pale ambapo tumekosea tufanye nini? Tujirekebishe. Tumekosea, lakini kama umekosea usiendelee kufanya nini? Wanasema kufanya kosa sio kosa, lakini kurejea ilo kosa ndio kosa lenyewe. Sasa tumeshafanya makosa mengi huko, tumetumia zana za uvuvi zilizokuwa hazikubaliki, tumetumia bahari vile ambayo ilivyokuwa sivyo. Sasa tusiendelee kuharibu, lakini namna ya kusimamia lazima sasa kuwe na utaratibu, na taratibu zenyewe ndio hizi sheria ndogo ndogo kwa maeneo yetu.
Kusimamia shughuli za bahari katika maeneo yao, lakini vile vile wao kupitia kamati hizi wataweza kulinda mazingira ya bahari na fukwe katika sheria hii. Lakini vile vile sheria hii itawawezesha wao kuweza kudhibiti matumizi ya zana, yaani utumiaji wa zile zana haramu au njia haramu za uvuvi katika maeneo yale, lakini vile vile kudhibiti matumizi mabaya ya bahari kuwemo uharibifu wa mazingira pamoja na mambo mengine. Lakini wao pia watakuwa na jukumu kupitia sheria hizi ndogo kulinda mipaka ya bahari katika maeneo ya sheria yao hiyo.